Na sasa hivi maisha yako yamebadilika namna gani ukicompare na kipindi kile huingizi chochote na sasa hivi, how has your life changed?
Yeah, actually maisha yangu yamebadilika kwa asilimia zaidi ya 90, dokta, kwa sababu bila biashara hii au bila kumiliki biashara hii ya kitaalamu sidhani kama ningekuwa hapa, kwa sababu sikuwa na kitu. In short, imebadilika kwa kwanza kuhusu mindset. Ukiacha tu labda na hela ambazo naingiza au faida ambayo natengeneza kupitia biashara yangu, just about kuwa na millionaire mindset ambayo inanisaidia mimi kuweza kuamini I can make more money even bila chochote kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa niwe nacho ni kuwa na skills, kuwa na ujuzi, kuwa na maarifa, then inakuwa jua walengo wangu wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo even if huna hela yoyote sasa hivi, ila kama una ujuzi, una utaalamu na una mentorship program ambayo inakusaidia, you can sell anything, unaweza ukauza chochote. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, doctor, kwa kifupi.
Okay, na kimaisha vipi? Yani how has your life style imebadilika namna gani?
Kimaisha, actually kimaisha imechange sana kwa sababu yani niseme tu kwanza, kipindi ambacho nilikuwa siingizi hela, nilikuwa naishi maisha ambayo ni magumu actually, unashinda kwa kuspend, unakula mara moja kwa siku, lakini sasa hivi hilo sio shida tena kwangu, usafiri sio shida. Kwa hiyo naishi jinsi ambavyo nataka, naweza nikaenda sehemu yoyote, I have a free time. Kwa ni maisha ambayo yani sikuweza kuya expect kwamba yanaweza ka happen, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya program ambayo wewe umeweza kutupatia.
Safi sana.